Bana, amani sana kwako wewe pia ambaye kila siku lazima uhakikishe kwamba unapata taarifa zenye uhakika ndani ya BM Mbasha TV. Sasa kwa siku hii ya leo kuna taarifa mbalimbali ambazo sasa hivi zinaendelea ndani ya nchi yetu, lakini pia sio ndani ya nchi yetu, pia ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Bana, unaambiwa kwamba mtu ambaye anajua mambo mengi zaidi ndio mtu ambaye pengine kuna baadhi ya watu huwa hawampendi, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kukaa na mtu ambaye ana akili au anamzidi zaidi. Sasa hii imekuja na kauli hii pia wengi wanapenda kuitumia huko mitaani. Bana, unaambiwa sasa hivi rasmi kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni vigogo. Wale vigogo naamini kabisa ukisikia ni vigogo ni wale watu ambao wana uzoefu na wanakijua vizuri Chama cha Mapinduzi. Bana, wamefekwa wengi sana katika nafasi ya udiwani, wamefekwa, na sasa hivi kuna sura mpya ambazo sasa hivi zimeingia. Lakini pia nilikuwa namsikiliza miongoni pia mwa viongozi anaitwa Lukuvi Solomon ambaye alisema kwamba kwa kipindi hichi ambacho tunaona watu tuko katika makundi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi, kukiwepo na mpasuko au mgawanyo, na tunafahamu kila mmoja sasa hivi anazungumza la kwake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Bana, yeye alisema kwamba tuungane ili tusije tukaweka mipasuko au tukatengeneza mipasuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati huo huo baadhi ya watu wengi zaidi ni kama wameona ishara ya utofauti hivi, kuwepo kwa sura mpya, sura mpya ambazo pengine hazijaijua vizuri chama au zinavijua vizuri chama, lakini wao ni wale watu wa cool down, yani sio watu kama wakina Gwajima au watu kama wakina Humphrey Polepole au watu kama Luhaga Mpina na watu wengine, lakini wao ni watu wa kutulia na kusubiria au kufuata maelekezo mbalimbali ambayo yapo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sura mpya zaidi zimeonekana. Lakini pia nilikuwa nawaona pia wagombea pia wa ubunge walimshtaki pia Jerry Silaa. Hao ni miongoni pia mwa mambo mengi zaidi. Lakini pia niliona pia watu ambao ni wazoefu wa CCM bana wanazidi pia kuangushwa kila kukicha, huku pia kukiwepo na sura mpya zaidi ambazo zimeonekana, sura mpya ambazo sasa hivi zimeibuka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani kwa wale watu ambao wanajifanya kwamba wanakijua zaidi Chama cha Mapinduzi, ni kama wajumbe wameamua kuwafekelea mbali na kuwachagua watu ambao bado ni sura mpya. Pengine sura hizi mpya zinaweza zikaleta mabadiliko ambayo ni chanya ndani ya chama, lakini pia na kwa wananchi kwa ujumla, au itakuwa vipi? Tutakusogezea pia taarifa hizi, lakini usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa. Lakini kwa upande wako wewe unalionaje pia swala hili ambalo kila kukicha tunaona kuna mambo mapya, kila kukicha tunaona kuna vitu vipya ambavyo vinaibuka ndani ya Chama cha Mapinduzi, sura mpya sasa hivi watu ina maana sasa hivi ndani ya chama kuna kwenye upande wa au ni upande wa madiwani tu, bado hatujazungumza kwenye upande wa bunge ambao sasa hivi ndo tunaifuata au ndo inaendelea sasa hivi mchakato ukiwa unaendelea ndani ya chama. So unaweza kujionea pia hali iko vipi, lakini pia kwa upande wako unalionaje pia sakata hili? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ambayo iko hapa ili kuendelea kusogezea taarifa mbalimbali za burudani, lakini pia na taarifa za siasa kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Subscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. I say shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.